Niwapongeze sana watu wa Buseresere. Tunapofungua soko hili leo ni kielelezo kwamba Tanzania tumepiga hatua. Habari njema nilionayo kwenu, wako watu wengi kutoka nchi mbalimbali wanaleta madini sasa Tanzania. Watu kutoka Msumbiji wanaleta madini Tanzania. Ukienda pale Chunya utakuta wachimbaji kutoka Msumbiji wanaleta dhahabu yao kuja kuuza. Watu kutoka Kongo leo wanaleta dhahabu Tanzania. Niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa na nchi nzima, mtu yoyote, mchimbaji yoyote anayefikisha dhahabu sokoni asisumbuliwe. Haya maswali tulikuwa tunaulizana zamani, umeitoa wapi? Hayakuhusu. Kinachokuhusu dhahabu hii inauzwa kiasi gani? Kama una mashaka imeibiwa, atakuja aliyeibiwa atalalamika. Wakitorosha wakapeleka hapo Rwanda hawaulizwi namba ya leseni. Wakipeleka Uganda hawaulizwi namba ya leseni. Wakipeleka Kenya hawaulizwi namba ya leseni. Humu ndani kwenye masoko yetu yuko afisa wa serikali, yuko busy, tunaomba namba ya leseni. Tafuta namba hiyo ijaze hapo, muuzie madini yake, mpe hela yake, mwachane. We muhimu chukua kodi yako. Hicho ndio tunachotaka. Tengenezeni utaratibu hapa kwenye soko kwa mujibu wa kanuni. Madini yote yanayokuja hapa yanasajiliwa. Mimi naitwa Doto Biteko na gharama na gramu 25. Mwandike pale. Anaingia kwa wanunuzi, akishakuuza, akiuliza namba ya leseni mwambie kwenye geti nimeregister namba 25, nenda kachukue hapo. Tusiwasumbue. Mchimbaji yoyote aliye na madini ya aina yoyote, kama anayo, akishakufika sokoni asisumbuliwe na mtu wa aina yoyote, acha biashara ifanyike. Isipokuwa mchimbaji yoyote aliye na madini nyumbani kwake, kama hana dokumenti za serikali ama nyaraka za serikali, ajue tukishakujua hayo madini hayana nyaraka, hayo madini ni halali yetu. Kama una madini nyumbani kwako, cha kwanza nenda ofisi ya madini, waambie mimi nina madini. Watakupimia, watakupa na karatasi. Akija afisa mwingine akasema haya madini yako hapo, namwambia nyaraka hii hapa, serikali inayajua. Serikali ilikuwa inatoa leseni ya mchimbaji wa madini, haijui atauza wapi. Inampa mchimbaji broker leseni, haijui madini ananunua wapi wala anauza wapi. Inampa mnunuzi mkubwa leseni, haijui ananunua wapi wala anakwenda kuuza wapi. Na hata hesabu za mchimbaji mdogo wala hazijulikani ni kiasi gani. Leo mchimbaji anajua atanunua wapi, anajua atauza wapi. Leo Tanzania nzima tunayo masoko 29 na mkoa wa Geita unaongoza kwa kuwa na masoko 8. Nichukue nafasi hii kuwaomba wachimbaji wote wa madini Tanzania na mlioko mkoa wa Geita na hasa hapa Chato, msikubali kufanya biashara bila kulipa kodi. Mkoa wa Geita ninazo taarifa, tunayo mitambo ya kuchenjua madini 278 haina leseni. Haiwezekani. Haiwezekani watu wamewekeza pesa zao halafu tunawachelewesha kuwapatia leseni. Ndani ya kipindi kisichozidi wiki moja. RMO huko wapi mzee? Huyo bwana Mapunda. Wote wenye leseni, wenye mitambo ya kuchenjua madini, ndani ya wiki moja wawe wamepatiwa leseni zao. Na hili kwa kweli mimi sitanii. Ndani ya wiki moja kila mwenye VAT leaching au amepata leseni, kila mwenye elution plant au amepata leseni. Yako mambo madogo madogo, mara hapo kuna leseni ya mtu huwezi, yule mwenye leseni mwenyewe kwa kuwa hajawahi kupaendeleza, acha huyu naye aenjoy kuweka plant yake, watu wafanye kazi ya kuzalisha. Na niwaombe wafanya biashara wote, tuachane na biashara isiyokuwa rasmi, kateni leseni ndio mtapata heshima yenu. Haiwezekani mkoa wa Geita ambao ni giant, elution plants pamoja na VAT leaching zaidi ya 305 hazina leseni, kwa sababu baada ya muda si mrefu tunatengeneza mfumo.
Mfumo ambao mchimbaji hahitajiki kukutana na mtu. Tutatoa short code, unatuma tu message kwenye namba fulani, tutaitoa. Wanakamilisha watu wetu kuandaa. Mimi niko Ingwelo, nina dhahabu gramu 15 na kwenda Buseresere. Ukituma hiyo message inaingia kwenye mfumo, tembea kifua mbele. Akikukuta mtu mwambie nilisharipoti, bado niko Ingwelo namalizia bia yangu, ila sokoni wanajua nakwenda. Lazima tubadilike, tuende na dunia inavyotaka. Haya mambo ya kila siku, mafomu, makaratasi, dunia imeshahama huko, lazima twende digital. Kwa hiyo mfumo ule utakamilika, mtapewa semina ya namna kufanya. Lakini ili tuwe na amani, lazima ile mialo yote iwe imesajiliwa, imepewa namba. Kwa hiyo wewe kwenye namba yako utasema ninaitwa Pascal Rutandura kutoka mwalo namba B 2613, nina gramu 6 na kwenda sokoni. Na hiyo message unaiona wewe peke yako na afisa madini wa mkoa na mimi wizarani, naona siku hiyo hiyo. Mimi niwatakieni kila la heri wana Chato. Na waomba muendelee kumwombea rais wetu ili maono alionayo kwa nchi yetu na kwenye sekta ya madini tuweze kuyapata wote wa Tanzania. Watanzania tulikuwa tumeonewa sana, tulipewa majina mabaya. Mkichimba mahali popote nyie mnaitwa wachimbaji haramu. Mheshimiwa Rais ametuondolea hayo makero yote. Anataka wote tunufaike kama Watanzania. Niwaombe wote kwa pamoja tuichangamkie hii fursa.